Vikao vingi Dar es Salaam, na ndio iliyopelekea leo hii sasa kuwa na makubaliano ambayo tutasaini dhidi ya ZFF na City College Ilala Campus. Makubaliano haya ambayo leo hii tunayafanya ni kuifanya ligi iwe bora, ni kuifanya ligi iwe na hamasa, lakini kuwafanya wachezaji wahisi kwamba ligi ya Zanzibar kweli ina vijana ambao wanaongoza. Timu nzima ya ZFF, timu nzima ambayo inaratibu michezo Zanzibar imesheheni vijana ambao kwa kweli wana nguvu, wana ari na wana mbinu na ubunifu mkubwa ambao umepelekea leo hii tuje kusaini makubaliano haya. Sisi tulichokifanya kama City College Campus ya Ilala, tangu leo hii tunaposaini makubaliano haya, kila mchezaji bora atakuwa anapewa zawadi kila mechi ambayo itakuwa inachezwa katika ligi hii ya hapa Zanzibar. Kwa makubaliano haya ni kuhakikisha kwamba mchezaji bora wa kila mechi sisi tutakuwa tutampa zawadi. Mchezaji bora wa kila mechi tutakuwa tunampa zawadi. Lakini pia tunafanya maandalizi ya zawadi pale ligi itakapoisha. Tumekubaliana na tumeona inafaa kuongeza zawadi, wigo wa zawadi kwa timu, wachezaji pale ligi inapokuwa inaisha. Tunatambua uwepo wa PBZ kama wadhamini, tunatambua pia kuwepo kwa wadhamini wengine ambao wanaifanya ligi iende, lakini sisi tumekuja kuwasupport na wao. Tunaamini kwamba PBZ haitoi udhamini wa kila kitu, mfano zawadi za siku haitoi na zawadi nyingi. Kwa sisi tunakuja kuungana na PBZ kwa kazi nzuri walioifanya ya kudhamini mashindano haya, na pongezi kubwa kwa PBZ, kwani tunauona sisi wenyewe sasa hivi angalau mpira umebadilika na umekuwa ni wa kasi. Kitendo hichi kimepelekea tumeona Mlandege mwaka huu wamechukua Mapinduzi Cup. Hii ni kutokana na uwekezaji mzuri uliofanywa na PBZ. Hii ni kutokana na utendaji mzuri uliofanywa na vijana walioteuliwa kuchukua nafasi hizi. Kwa hiyo sisi leo hii tutaanza kwa kutoa zawadi ya mchezaji bora wa kila mechi ambayo itakuwa ikichezwa hapa. Lakini pia tuko katika kuchagiza hiyo, tunataka tutoe hamasa pia kwa mashabiki kuja uwanjani. Kwa leo tutaanza timu yetu ya City College of Health Ilala Campus itakuwepo hapa. Jukwaa la Urusi tutakuwa tukiwalipia wachezaji mashabiki 300. Yaani mashabiki 300 watakaokuwa wanawahi uwanja wa Amani, sisi tutawanunulia tiketi za kuangalia michezo ambayo itakuwa ikiendelea hapa Amani Stadium. Kwa hii ni kutoa hamasa na kuambia wananchi wa Zanzibar tuje uwanjani, tuje kushangilia timu zetu, tuje kuangalia burudani ambayo inatolewa Amani. Kwa hiyo washabiki wa Urusi wa 300 ambao watakuja mapema, na nadhani tiketi hizi tutaanza kuzitoa majira ya saa 12. Tiketi hizi kwa mechi ya usiku tutaanza kuzitoa, tutakuwa tukianza leo tunaanza na mechi ya usiku ambao tutaanza kutoa tiketi hizi bure kwa washabiki wa jukwaa la Urusi.
Kwa mechi ya usiku saa 9 kwa mechi ya jioni.
Kwa nini tumechukua jukwaa la Urusi? Jukwaa la Urusi limekuwa ndio jukwaa mama, ndio jukwaa maalum ambalo husaidia timu zinapokuwepo hapa kushinda, huchagiza. Na nyinyi ni mashahidi, mliona kazi walioifanya wakati Mlandege wakichukua kombe la Mapinduzi. Sasa tunataka hii iendelee katika ligi yetu. Hii iendelee katika ligi yetu. Kwa lile jukwaa la Urusi litakuwa chini ya City College. Tutakuwa tukitoa tiketi za washangiliaji au watazamaji 300 kila mechi ambayo itakuwa ni ya jioni, na leo hii tunaanza kutoa tiketi hizo saa 12. Kwa hiyo ni waambie tu wananchi wa Zanzibar na viunga vyake, sasa hivi ZFF inakwenda kwa kasi sana na ZFF inafanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo wale wote ambao ni watazamaji na mashabiki wa mpira, nafasi ndio hiyo. Tutatoa tiketi 300 kutoka City College of Health Ilala Campus. Hii ni kwa mpango wa muda mfupi. Tutakwenda kwa mpango wa muda mrefu, tutakwenda hata kwenye ZFA. Tutakwenda kwenye ZFA kuangalia jinsi gani tunaongeza thamani, lakini pia tutaangalia mpira kwa ujumla wa Zanzibar, hususan Pemba. Tutakwenda Pemba kuangalia jinsi gani ya kutoa hamasa kwa timu za Pemba. Kule tutachukua timu kabisa, timu za Pemba tutazinyanyua. Tupo tunaendelea na mazungumzo na ZFF ili wao watuelekeze na utuonyeshe taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike ili kuweza kusapoti timu mbalimbali. Tunataka Zanzibar kiwe kisiwa Sio cha karafuu tu, lakini kisiwa cha kuwakuza vijana. Na tumeona timu nyingi za nje zinakuja kuwachukua wachezaji kutoka hapa Zanzibar. Sasa sisi tunawekeza ili kuipa thamani na kuwapa thamani wachezaji wa Zanzibar. Lakini season inayoanza tutaingia makubaliano na top 4, zile top 4, zile timu ambazo zitashiriki ligi kuu, tutakuwa na makubaliano nao, tutawasaidia kwenda kufanya pre-season nje ya Zanzibar. Kwa hiyo hii ni kuwajengea hamasa wachezaji, lakini kuwajengea hamasa timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Zanzibar. Tunaweza kuchukua pre-season tunapeleka Dar es Salaam kwenda kucheza na timu za bara, lakini hata nje ya nchi pale itakapokuwa inakubalika. Hivi ndivyo tunavyoanza. Tutaendelea kuiboresha kadri ligi inavyozidi kwenda mbele. Ujue kwamba jambo hili halikuwepo. Viongozi wa ZFF wamehisi jambo hili ni bora. Kutoka kwenye mchezaji wa mwezi sasa hivi ni mchezaji wa mechi. Umeona kazi kubwa iliyofanyika kupitia ZFF. Kwa kila mchezaji ambaye atakuwa mchezaji bora kwa siku, kwa mechi, atakuwa anaondoka na kitita cha shilingi 100,000. Makubaliano haya yataenda mpaka mwisho wa ligi. Ni makubaliano ya muda mfupi, yataenda mpaka mwisho wa ligi, halafu tutaangalia tena makubaliano mengine, kwa sababu unajua kila msimu una mambo yake. Kila msimu una mambo yake. Kwa sababu ligi ndio inaishia, kwa makubaliano yetu yataenda mpaka mwisho wa ligi. Tutaanza tena makubaliano mengine mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Haya ndio makubaliano ambayo ni standard ambayo yanaweza kukidhi haja zetu, kwa sababu kila msimu una mambo yake, kila msimu una mahitaji yake, kila msimu una harakati zake. Sasa harakati za msimu huu ndivyo tulivyozikava mpaka msimu utakapoisha. Ukiisha msimu, tunaanzisha tena makubaliano mapya.